Kuomba viongozi wa Narok County wajitokeze, wasaidie wale communities ambaye wametolewa pale. Tuko na watoto wadogo, haswa wakati huu wa mvua, wanapitia shida wakati huu, wanakaa kwa baridi. Na pia tumesikia karibu watoto zaidi ya 100 saizi wamegonjeka ugonjwa ya pneumonia, na hatuoni viongozi wakifika pale kutoa msaada.
We need the boundary to be marked clearly. The problem is that we cannot deny that people are not in the forest, but actually we need to have the correct boundary, because what is happening, and we can term it as the creation of another illegality, because when there is no a clear boundary being used, and the local people have an idea of the actual boundary, but nobody has ever addressed this.
We want to invite our leaders, especially our legislators across Narok County, to stop shying away at this hard time where our people are being evicted and procedurally and without any notice.